Normal and moving on with our lives. Now, away from that, the International Federation of Women Lawyers, FIDA, demonstrated in Busia town in support of two-third gender rule, which provides for fair representation for both genders in any setting. Led by nominated member of Busia County Assembly Rachael Omollo, the women said the two-third gender rule is there to stay. FIDA further said women were being sidelined in terms of opportunities, yet they voted to pass the new constitution. Their campaign, Nothing for Us Without Us, argues that Articles 177B and 177C are untouchable.
Tunapatia kwa bill ambayo itaenda kwa parliament, na tunahimiza our elected and nominated MPs kutoka katika region hii ya West Kenya na North Rift wapate kuisupport. Sasa bila mama hakuna population kuongezeka na hakuna kura. Kwa hiyo sisi kama non-state actors tunahimiza our MPs to support that bill so that one time kama wanawake wako wengi kwa bunge, wanaume pia watakuwa nominated. Kama wako wengi katika county assembly, wanaume watakuwa nominated.
Na ninaomba pia sisi kama wamama tujitokeze mara hii. Hawa wanaume wanatumia hii wakati alafu wanaanza kusema wamama ni maadui wa wamama wenzake. Ni kweli? Tukishawapeleka kule wanaanza kusema sisi ni maadui. Kabla tujawapeleka sisi ni marafiki. Mara hii we are saying no.
Hawa wamama 54 wakiingia Senate na waingie National Assembly, hii two-third itakuwa compliant. Kwa nini haijawekwa? Kwa sababu kitengo cha National na Senate, hii article 177B na C haikuapply. B haikuapply.